Mifano aitoayo Mwenyezi Mungu kwenye kitabu chake kitukufu Qur'an hugusia hali tofauti za maisha ya kidunia na yale ya akhera. Ndiyo maana walitajwa waliotakabar akina Firauni, Qarun na Hamana na wengineo, pia malipo yao na malipo ya waja wema. Dunia tunayoishi leo yenye kubadili mazingira kwa makazi na miundo mbinu ya kila aina, pia vile vile vinavyotushinda kuvitengenezea uwezo wa ubingwa na taaluma zetu kuvizuia kama vimbunga, mafuriko, mitetemeko, mvua kwa kiwango akitakacho yeye Subhanahu wa Ta'ala. Basi vyote hivyo kwa Allah si vipya, vipo kwenye maandiko yake. Uchache wetu wa elimu tu ndiyo tunaweza hata kukosoana wenyewe kwa wenyewe. Kubwa zaidi ni kumjua kuwa yeye ni wa pekee, mmiliki wa mbingu na ardhi na viliomo, vyote vipo chini ya amri zake. Kwenye dunia hii wapo wajipao utukufu na kuwalazimisha watu watukuze, lakini pia yapo mataifa, kwa lugha za leo mataifa makubwa au big power, hutamba kwa utajiri wao na kuyaelekeza mataifa mengine ya waheshimu na yawategemee bila mataifa hayo kuyawekea heshima au kuyahurumia mataifa yenye udhaifu wa teknolojia au rasilimali. Allah yupo, anawajua wenye pesa watambia wenzi wao, lakini mataifa yenye nguvu za kijeshi na kiuchumi si chochote wakitambiacho ambacho watakiringia zaidi ya nafaka, misitu na madini, bali akili za kupanga na kutengeneza zinatoka kwa Allah mwenyewe. Ama tofauti ni namna neema zenyewe zitakavyotumika, kama ni kheri au shari. Kwa jeuri za baadhi ya nchi kimataifa, ukwasi wao hulazimisha mataifa yenye hali ndogo kiuchumi yaingilie kazi ya Mungu ya uumbaji na sababu ya jinsia kuwepo. Tulishuhudia dunia ilipopigwa butwa, Allah akasitisha mawasiliano na kuporomoka uchumi wa matajiri na maskini. Lakini kama haitoshi, akatia hofu watu wakakimbiana hata kwenye nyumba za ibada. Ile si bure, ya kupuuzwa ni mitihani ya kujifunza. Lakini kabla ya kupoa kovu za COVID-19, watu wamesahau maandiko ya vitabu vya dini wanavyoviamini na kuleta igizo kujaribu umma wa Luthi ni vipi uliangamizwa kwa makosa yao. Dunia hii ina watu wa maajabu, hutaka kufanya mizaha na nguvu za muumbaji na muumbuaji ambaye kitachoonekana na sisi kuwa labda kikamilifu. Balaa litakaloletwa la ndoa za jinsia moja ni janga la maangamizi. Mwenye akili atajiuliza, hivi hawa wawalazimishao mataifa yafuate matakwa yao au watazibia riski, ni kweli zimetuama akili za wataalamu wao wa biolojia? Wamejichunguza walivyojengeka kila kitu kilivyokaa sawa kwenye viwiliwili vyao, na hivyo wanavyotaka kufanya, wanataka kurekebisha nini katika huo mwili? Ni haki ya mwanadamu yupi? Mara kadhaa hutumia wanyama katika kufanikisha tafiti zao. Hivi miaka hii wanafanya jaribio gani? Kuaibishana, kudhalilishana, kuzuia ndoa za kuzaana au kumkosoa aliyeumba kuwa pana haki zao baada ya kuwaumba jinsia mbili. Akili ya ng'ombe, punda na farasi na kuku, kwa nini iwashinde wataalamu hawa kutojua mfumo wa kuumbwa jinsia mbili? Ndio pale panaposemwa bali afadhali wanyama, kwa maana wanajijua kijinsia. Akili haikubali kamwe ndoa ya jinsia moja, na lazima lipingwe hili nalokaribisha maangamizi. Mtu anaitaka utukufu au mataifa yanayojipa utukufu yajue amri zao zitarudiwa. Aya ya 10 katika Suratu Fatir, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, mwenye kutaka utukufu basi utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu. Kwake yeye hupanda neno zuri na amali njema huitukuza. Na wanaopanga vitimbi vya maovu watapata adhabu kali, na vitimbi vya hao vitaambukia patupu. Allah hashindwi na jambo, tujihadhari na njama hizi, na Allah atuvushe sisi na vizazi vyetu. Tunawapongeza viongozi wa baadhi ya mataifa na wa taifa letu kwa kutokubali balaa hili. Huo ni ukumbusho baada ya habari. Wabillahi tawfiq.